Lini wewe mjinga wewe? Koma tena, wacha kuniongelesha mambo ya kijinga. Haujui kwenye nimetoka kumetokea nini. Hivyo koma, koma, koma kama ulivyokoma titi la mamako. Unasemaje wewe? Bro, yani unapata wapi ujasiri wa kunipiga wewe? Unajua ni kitu gani ambacho kimetokea huko mpaka unanipiga mimi hapa?
Mimi najiona mjinga sana. Natumia mihadarati na nikiwa bado mdogo sana. Sasa nafanya haya yote na sioni faida yoyote. Wazazi wangu wananiambia sana, lakini sisikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Haya yote nayafanya, faida yake ni nini? Naumia sana nikiwaona wazazi wangu wanateseka.
Ah, yule si Bola Maji yule. Alafu namkuta hayupo sawa. Bola Maji, vipi?
Poa.
Safi. Mbona nakuona uko peke yako hapa alafu haupo sawa? Shida ni nini?
Hapana, hamna shida.
Hamna shida. Lakini mimi nakuona hauko sawa kabisa.
Shida ipo bro.
Shida gani bro? Mbona unanishtua sana kama nini? Shida gani bro? Mbona sikuelewi? Na pia kwani kuna shida gani ambayo inaendelea mpaka inafikia hatua hiyo ukiwa hauna raha kabisa? Niambie bro.
Wakati mwingi nimekuwa mtu mjinga sana.
Ukimaanisha nini? Nataka kujua maana yake.
Nikaangalia kwenye familia yetu, wazazi wangu wameshindwa hata kunilipia karo. Kwa mambo ambayo nayafanya, najikuta kama mjinga.
Mambo gani bro? Mbona unazungumza na sitambui kukuelewa? Niambie basi nijue vizuri ni kitu gani ambacho kinakusumbua bro, lakini usinifiche. Eh? Just say basi nijue kama nitakusaidiaje.
Bro, sitaki nikufishe, nakwambia ule uwazi. Tambua sisi kwenye familia yetu ni maskini sana. Ndugu zangu walikuwa wapambanaji, lakini mimi niliambulia ujinga tu. Kwa mambo ambayo nayafanya najikuta mjinga. Kwa hiyo bro, mimi na wewe hatuko marafiki tena.
Unamaanisha nini wewe? Unamaanisha nini bro? Mbona unatumia mambo mbio mbio namna hiyo? Eh? Tambua kuwa mimi na wewe tumetoka mbali. Sasa ukisema mimi na wewe sio marafiki, unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Hapana, hapana. Yaani sasa umeanza tayari kuniharibia mudi wangu kabisa bro. Tafadhali tambua kuwa mimi na wewe tuko marafiki, tu marafiki mimi na wewe. Sasa ukisema mimi na wewe tutengane, utakuwa unaniumiza sana, utakuwa unaniumiza bro. Niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka tunatengana mimi na wewe tusiwe marafiki kivipi? Niambie, nataka kujua bro.
Saa hii nimeamua kubadilika. Sitaki nivute bangi wala kutumia kinywaji chochote.
Ah bro, mbona unanitania? Unataka kusema kwamba wewe ndio umebadilika? Hapana, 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 hapana. Siamini, siamini bro. Alafu kwa nini mimi ninatumia na tulikuwa tunatumia bangi pamoja, alafu sasa hivi unasema ati umebadilika kivipi yani? Yaani nifafanulie mwanzo nijue umebadilikaje yani.
Bro, najua hutanielewa, lakini mimi na wewe sio marafiki tena.
Ah, bro, wacha kufanya hayo.
Na wacha kufanya hivyo, wacha kufanya hivyo bro. Sasa mbona unatumia mambo mbio mbio? Mbona unanitoa mudi eh? Sawa basi, si wewe umeamua mimi na wewe sio marafiki, sawa. Lakini ndugu yangu, unataka kunikatisha tamaa na kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifanye, alafu sasa hii unasema mimi na wewe sio marafiki tena. Mbona unatumia mambo fast fast namna hii eh? Hata Waswahili wanasema kwamba haraka haraka haina baraka, ndugu yangu eh?
Naona umenielewa.
Bro, bro.
Ola Maji, tambua kuwa mimi na wewe ni marafiki sana wa muda mrefu, alafu saa hii
Wewe sasa nimekutuma muda wote huo, alafu sasa ndio unarudi muda wote huo wewe tena kile kitu sahihi kweli? Wewe ulikuwa unafanya nini muda wote huo mjinga eh? Yaani muda wote tangu saa 1 mpaka saa 2, alafu dukani tu ni hapa tayari. Wewe vipi bro eh? Utabadilika lini wewe mjinga wewe? Koma tena, wacha kuniongelesha mambo ya kijinga. Haujui kwenye nimetoka kumetokea nini. Hivyo koma, koma, koma kama ulivyokoma titi la mamako. Unasemaje wewe bro? Yani unapata wapi ujasiri wa kunipiga wewe? Unajua ni kitu gani ambacho kimetokea huko mpaka unanipiga mimi hapa? Wewe ndiyo nakupiga, maana we ni mjinga sana, ni mjinga bro, ni mjinga. Mimi nimekutuma muda wote wewe, saa hii ningekuwa nimefungua kiamsha kinywa na mimi nikaenda zangu kutafuta. Sasa wewe unanikalisha nyumbani muda wote huu, tena nimekutuma bro. Wewe kama hautobadilika, kama hautobadilika, kama hautobadilika, surely bro, unataka kunikosea sasa. Tunataka tukoseane heshima, sawa? Mimi sitaki unifuatilie katika anga zangu. Umenituma ningojee nyumbani, nitakuja na vyombo, sawa? Umenituma, si ndio? Sasa kama wewe ulikuwa hautaki kunituma, ulikuwa usinitume uende mwenyewe. Sasa hii umenituma, ninakuletea vyombo, alafu sasa ndio umenifuata unanipiga kofi kama nani wewe? Cheki cheki, achana na hizo pigo zako za kipumbavu wewe, shut up. Sasa nipe sasa, wacha nikwambie leo sasa nataka nikufundisha adabu kwamba leo haupati chakula. Wewe ni mjinga sana. Mimi nikutume alafu unakawia namna hiyo eh? Unakawia namna hiyo alafu hauna sababu ya msingi ya kuniambia kwamba umekawia kwa sababu gani wewe. Haya, na sitaki kukuona pale nyumbani. Wacha nikwambie bro, wacha kujisaulisha kabisa. Kumbuka kuwa hapo si kwako, hapo ni kwa baba na mama. Kwa hivyo hauwezi kunikataza kuja nyumbani, wewe mshenzi wewe. Sawa, we nenda tu, lakini tambua kuwa hauwezi kunikataza kabisa, hauwezi kunikataza. Mimi kumbe ni mshenzi eh? Ah, ni mshenzi sana, yaani ni mshenzi sana. Yaani mimi unanikataza kuja nyumbani? Hmm. Yaani kuna watu wengine kama wanaota hivi.
Harakati ya kutafuta mboga, si ndio?
Eh.
Kabisa. Sasa Bola Maji, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Vipi? Yale ya jana ilikuwa ni ya kweli kweli? Mbona ulinishtua sana na hata leo sikuwa na raha kabisa. Ndio maana nimeona nije kwako, nataka tuyazungumze haya yote. Sasa nataka kujua ndugu yangu, maana ulitumia mambo mbio mbio. Sasa nataka nijue kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimekufanya mpaka tunatengana haraka?
Usijali bro, nilikuwa nakutania tu.
Unasemaje? Yaani ilikuwa ni mtani na nilikuona uko serious sana bro. Sasa sitaki unifiche, nataka kujua ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka mimi unanitenga, mimi na wewe tusiwe marafiki.
Bro, nilikuwa nakutania tu. Mimi naitwa Bola Maji. Siwezi katana na wewe.
Okay, sawa bro, kama ni hayo hamna shida. Na kuona uko kwenye harakati sana ya kutafuta mboga.
Ndio.
Sawa, wewe, mimi nilikuwa nimetoka huko nikaona heri nje kupitia kabisa nijue kwa nini mbona tunakatana, lakini kwa sababu umesema hivyo, sasa mimi nipinge nini? Hakuna shida. Ah, cheki, tutakutana basi, wacha mimi nielekee zangu huko shamba huko.
Huyu Bola Maji, kwani alikuwa anachukulia serious sana hii issue? Na pia mimi nilikuwa namtania tu. Kamaliza, siwezi achana na wewe kabisa. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.